Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Nape Nnauye ameruhusu na kukabidhi madarasa mawili ya Tehama kuanza kufanyakazi rasmi katika kijiji cha Msomera wilayani Handeni mkoani Tanga, ambapo zaidi ya shilingi milioni 179 imetumika. Waziri Nape ameruhusu kutumika kwa madarasa hayo mawili ya Tehama katika shule ya msingi Samia Suluhu Hassan na sekondari ya Msomera katika ziara yake ya siku moja kijijini hapo, ambapo yamefungwa mifumo ya Tehama na kuwekwa kompyuta.
Moja, usalama kwa maana ya huduma na vingine mnavyovitoa, lakini pia usalama kwa maana ya kuweka vifaa vitakavyowawezesha wanafunzi na walimu kutumia vifaa hivi kwa ajili ya elimu. Tusiwe tukakuta hapa kwa sababu ya kuwaletea Tehama, na Tehama ina mambo mengi siku hizi, tukajikuta tumeharibu utamaduni wao, maisha yao na nini. Nataka Tehama hizi hapa itumike kwa ajili ya elimu kama ilivyokusudiwa, kuwafanya wapate ujuzi. Viongozi tulinde vifaa hivi, ulinzi uwekwe wa kutosha.
Awali mkuu wa wilaya ya Handeni Albert Msando amesema licha ya usikivu wa mtandao kuwa mzuri, ila kuna baadhi ya maeneo wanahitaji mnara kama anavyoeleza.
Kwa sasa hivi hali ya mawasiliano ni nzuri katika maeneo mengi ya Msomera. Wananchi wanaweza wakapata taarifa zote kwa wakati, wakawasiliana kwa sababu mbalimbali kutokana na mradi huu ambao umeweka hapa. Lakini Mheshimiwa Waziri, sisi kama serikali ya wilaya tumepokea maombi ya wananchi wanaoishi kitongoji cha Mkababu, ambao eneo lile kwa sababu limeendelezwa mwishoni kidogo na maeneo mengine na liko umbali wa takriban kilomita kama 12 kutoka hapa, mawasiliano bado sio mazuri sana. Lakini wananchi wale ambao ni wavumilivu wameomba kwamba endapo swala lao la mawasiliano pia na wenyewe wataweza kusaidiwa na waweze kupata mawasiliano.
Hata hivyo, mkurugenzi mkuu wa shirika la mawasiliano Tanzania TTCL Peter Ulanga amesema wanaendelea na kusimamia usikivu wa mawasiliano ya mtandao kwenye eneo hilo na marekebisho yatafanyika kwa maeneo ambayo hakuna usikivu mzuri.
Hata hivyo, tunaendelea kuangalia usikivu wa eneo hili tukishirikiana na mfuko wa mawasiliano ambao ni wafadhili wa mradi huu kuhakikisha kwamba tuongeze usikivu wa mawasiliano katika maeneo mengine ya hapa Msomera na maeneo ya jirani ambapo kuna wahamiaji waliofika kutoka Ngorongoro. Tunaweza tuka upgrade mpaka 4G na 5G kutokea hapa.
Kwa niaba ya wananchi, mbunge wa jimbo la Handeni Vijijini John Salu ameishukuru serikali kwa huduma hizo, kwani nyingine zisingeweza kufika kutokana na mradi huo.
Kwa kweli eneo hili tulikuwa hatuna mawasiliano kabisa. Ilikuwa ukija huku ukipata matatizo huna wa kumpigia kelele. Kwa hiyo tunashukuru sana maagizo ya Rais ambayo akasimamiwa kwa karibu na wewe waziri wetu kwa kuhakikisha eneo hili limepata mawasiliano. Kwa kweli zetu kubwa ni shukurani, tunashukuru sana.
Darasa la shule ya msingi Samia Suluhu Hassan limegharimu kiasi cha shilingi milioni 83, huku kwa sekondari ya Msomera zikitumika shilingi milioni 96, ambapo kwa ujumla madarasa yote mawili yamegharimu shilingi milioni 179 katika kufungwa mifumo ya Tehama. Kutoka hapa katika kijiji cha Msomera kilichopo wilayani Handeni mkoani Tanga, mimi ni Rajabu Athmani wa Mwananchi Digital.